Unajua kuna furaha ya kuingia makundi au kuna furaha ya kupata kitu chako kwa mara ya kwanza. Mimi kwanza kabisa nina furaha kwa sababu timu inaonyesha ushindani. Wale watoto sio wadogo, mmewaona kipindi cha kwanza walichokifanya, lakini sasa wanafanya hivyo ukiwa na kocha nani? Tunajitahidi sana kwa kuweka mazingira ya timu kushinda, kwa sababu ushindi ni wetu. Na raha ya kushinda ndo kama hivi. Usingenioji leo wala usingenifanyia interview kwa sababu tena hii exclusive usingefanya.
Kabisa.
Na nitafute nina exclusive moja ambayo walitufanyia hawa Flambeau walitufanyia.
Kule Burundi kwao.
Hapana, hapa hapa nchini walileta ujanja ujanja, lakini tukatuliza. Niwashukuru sana kwa kweli viongozi na Singida kwa ujumla. Ni hatua ya makundi, sio mchezo. Sio mchezo ndugu yangu, sio mchezo, umeona mwenyewe. Mechi ilikuwa ngumu kipindi cha kwanza, lakini matokeo tumepata sisi ni hawakutegemea, yani wamebaki wanadua. Umeona mtu amepelekewa moto paka mtu akamsaidia kipa kazi yake, kala umeme, umeona? Katoa kadaka kwenye nyavu pale kapewa umeme. Lakini kwetu sisi ni advantage na tunashukuru sana kwa ushindi huu. Sasa ni muda wa kucelebrate, alafu usisahau ni weekend. Leo ni Jumamosi.
Ni kweli kabisa.
Ni Jumamosi. Kwa hiyo hapa sisi kama team tunataka kwanza tukacelebrate ushindi wetu, na sisi Singida hatuna jambo dogo. Yaani kabisa, yani sisi hatuna jambo dogo. Usishangae tunaitisha parade, tunaomba mtaa yote ya Dar es Salaam ifungwe. Singida tunaweza, tunafunga mitaa, Singida inashangilia kuingia makundi, maisha yanakwenda. Kwa hiyo ni wapongeze pia Yanga wamefuzu leo. Kwa sababu kweli kuna watu walikuja airport wanacheza mziki lakini wameondoka, watakuwa wanalia. Bwana, niwatakie kila laheri Simba kesho waweze kufuzu ili tukamilishe ile minne yetu ambayo tunakwenda kama timu nne, hatua ya makundi, wawili wanaenda klabu bingwa, sisi tunaenda shirikisho. Ni hatua nzuri ambayo inatusaidia sisi wote ku qualify kama team na nchi kwa ujumla, kwa sababu ikishinda hizi za huku za ligi tutapigana sana majungu na nini, lakini kwenye kimataifa kiukweli tutasapotiana na tutashikana bega kwa bega. Namshukuru Zaka za Kazi amekuja pale ametutia moyo na tumeshinda. Mimi nashukuru sana Kishaitv.
Sawa, lakini tumalize na hii. Nini kilikusukuma ukasema kwamba hapana, Chama na Aucho kanyweni maji?
Bwana, wale ni favorite player wangu na ni washikaji zangu tangu kitambo huko, ni washikaji zangu. Nikupe za ndani. Mimi nyumbani kwangu, hata ukitaka nyumbani kwangu mimi natumia kingamuzi cha Chama.
Kwa nini cha Chama na ikoje hapo?
Sasa ndio maana nikwambia mimi najuana nao, wale ni watu wangu wa karibu sana.
Cha Zawadi.
Cha Zawadi natumia kingamuzi cha Azam TV lakini kina jina la Clatous Chota Chama. Ni washikaji zangu na pia ni wamenifurahisha. Unajua mimi ni kiongozi. Kwa hiyo kuokotesha, wameokota kidogo japokuwa sio sana, ila wameokota na wewe umepata rasharasha kidogo.
Hakuna kupata kudogo. Na mimi umeniokotesha.
Si unaona sasa maisha yanakwenda, lakini ni key players wetu ambao wanatusaidia sana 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 kwenye matokeo. Wanakuambia penye mkubwa hapaharibiki jambo. Na pale kweli wale ni wakubwa wanatusaidia sisi na hapajaharibika jambo. Na kikubwa sisi tunachokitizama ni matokeo. Ukipata matokeo mazuri basi inshallah Mwenyezi Mungu anabariki, tunasonga mbele, Singida inazidi kukua, na tuombe Mungu tuendelee ku maintain hii status ambayo tuko nayo sasa hivi kwenye ligi na huko tunakokwenda kwenye hatua ya makundi. Basi tuna makundi yanachezeshwa Novemba tarehe 3, tutajua tumepangiwa na nani, then tujipange, tuweke mikakati, then tusonge mbele. Hilo ndo lengo letu kubwa.
Kila la heri na asante.
Asante sana.